Kusimuliana ajaratuna tarikhiya, historia ya mitume alayhi salatu wasalam. Lakini leo tutapita njia nyingine, na njia yenyewe ni kusalimisha moyo kupitia ndoa zetu, kwa sababu amani ya moyo ni sehemu tano ambazo Uislamu umetutaka tupeane. Hata wale wenye kuhubiri amani, hasa kipindi hichi ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, basi Uislamu umetizama amani maeneo makuu matano. Eneo la kwanza ni mtu kumpa mwenzie amani ya moyo. La yahillu lilmuslim an yurawwi'a musliman, si halali kwa Muislamu kumbabaisha na kumtishia Muislamu mwenzie, hata iwe kwa utani, ili moyo wake usije ukapata hata taka. Kwa hiyo kumpa mwenzio amani ya moyo ni jambo la lazima, si jambo la khiari. Lakini sehemu ya pili, amani katika viungo vya mtu. Uislamu unatizama amani katika adha. Usimkate mtu viungo, usimjeruhi. Lakini eneo la tatu, amani katika familia ya mtu, jambo la muhimu. Mtu akitoka nyumbani akisafiri, ajue ameiacha familia yake salama. Amani kumpa mtu mwenzio familia yake ni jambo la lazima, si jambo la khiari. Amarana Rasulullahi an nunazzila an-nasa manazilahum, tumeamrishwa mtu mpe heshima yake. Kama nyumbani kwake wanamheshimu, usije ukaja kuvunja heshima mbele ya watoto wake. Sehemu ya nne, itakiwa umpe mwenzio amani kwenye heshima yake. Fa inna riba bid'an wa sab'ina baba, riba ina milango takriban 70. Adnaha an tunkiha almar'u ummihi, katika milango 70 ya riba, mlango wa chini au dhambi yake ndogo ni mtu kufanya uzinifu na mamake mzazi. Machafu hayo, hata ukiyataja yanakera akili. Hiyo ndio dhambi ndogo. Aalaha, dhambi yake kubwa ni kuvunja heshima ya mtu bila ya haki. Usimvunjie mtu heshima hata kama yeye mwenyewe kajivunjia heshima. Hata umemkuta amelewa, usivunje heshima yake. Kitu kikubwa kwa mtu katika hii dunia ni heshima.